Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wilaya Singida Vijijini, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, mkurugenzi wetu wa Halmashauri, wajumbe wote wa kamati ya siasa, kamati ya usalama ya wilaya, waheshimiwa wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, waheshimiwa madiwani, wenyeviti wa kata, makatibu, wenezi na wale wajumbe wa kuchaguliwa, watendaji wa halmashauri na wajumbe wote tuliohudhuria mkutano huu, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Nadhani kwa sauti yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa DC kwa uwasilishaji mzuri wa ilani ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu wazi kwamba hii taarifa aliyowasilisha Mheshimiwa DC ndio msimamo wetu kama kamati ya siasa. Kwanza kwa sababu ilipita kwenye kamati ya siasa na sisi tulijadili kwa kina, tuliipokea na tulimpongeza na tunaendelea kumpongeza kwa kazi nzuri ambayo imefanyika. Lakini niseme pia kwamba hii ndiyo kazi yetu sote. Mimi kama mbunge, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri amesema kwa kila mmoja kwa nafasi yake tunamlenga mwananchi. Mimi kama mbunge kazi yangu ni kufungua milango, kulia huko mbele, kutafuta, kushawishi, kufanya lobbying ili tupate miradi. Lakini Mheshimiwa DC kama mtekelezaji mkuu ndio maana anatekeleza. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa kushirikiana kama nyuki. Na ninatilia mkazo maneno ya mwenyekiti wa halmashauri aliposema kwamba sisi sote letu ni moja, lazima tuwe na cheni moja. Ndio maana tumekuwa hapa, tumeitwa hapa kama wajumbe wa kikao hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme maneno machache au niongee maeneo machache na mimi kwa upande wangu. Kwenye upande wa miundombinu ya barabara, naomba nikumbushe pia kwamba bajeti yetu Mheshimiwa Mwenyekiti imeongezeka. Kwa sasa tunapokea kwa upande wa TARURA tunapokea shilingi bilioni 2 na milioni 800. Ndio maana tunaona baadhi ya maeneo yanaboreshwa na mengine yanaendelea kufunguliwa ambayo hayakuwepo. Na katika moja ya mambo ambayo ningependa niliseme hapa ni kwamba tunashukuru kwamba lile daraja la Mpambaa sasa limepata fedha na linaenda kujengwa vizuri. Limepata shilingi milioni 650 na tenda imeshatangazwa. Kwa hiyo atakapopatikana mkandarasi ile daraja litaboreshwa. Vile vile ni waombe wenzetu wa Mgori ambao wameomba daraja lao la Mgori, na tunafahamu linavyokula watu mara kadhaa, na lenyewe tunaendelea kupambana kwa kushirikiana na safu hii ili tupate fedha lile daraja na lenyewe liboreshwe. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme pia upande mwingine wa eneo hilo la barabara, nashukuru kwamba sasa hivi tumepata fedha za kutengeneza lami kilomita 11 kutoka pale Igauri mpaka hapa makao makuu ya halmashauri, na pengine inaweza ikaendaenda hata kukaribia karibia mlima wa Sekou Toure. Kwa hiyo naishukuru serikali yetu chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, pale tunapolia, tunapoomba tunasikika na tunapata miradi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ni hili alilosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuhusu umwagiliaji. Kuna mjumbe mmoja aliuliza kuhusu eneo la umwagiliaji. Naipongeza serikali, tumepata miradi miwili mikubwa ya umwagiliaji. Kwanza ule wa Msange kama alivyosema DC unaenda kutekelezwa kwa sababu tayari uko kwenye hatua ya utekelezaji. Wa Mgamo na wenyewe uko kwenye upembuzi yakinifu na design and survey. Lakini pia tayari tunayo maeneo mengine yenye maji kwa yanayofaa kwa umwagiliaji. Mgori, kuna bwawa la Mgori, lakini kuna Kisisi na Mtambuko. Tayari watu wa umwagiliaji tume ya umwagiliaji walishakuja kuyaangalia maeneo hayo ili tupate miradi ya umwagiliaji au fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi hiyo iwe ni ya umwagiliaji, wananchi wetu waweze kunufaika na maji wanayo yaliyopo kwenye maeneo yao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo lingine la usimamizi wa miradi kwenye maeneo yetu. Limesemwa hapa vizuri sana na wenzangu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ameongea kwa uchungu.
Kwa jinsi anavyopata shida ya kwa wenzetu wanaosimamia miradi. Hata wenzetu humu sisi wajumbe tumelisema. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti naomba nisisitize eneo hili kwamba kweli fedha zinakuja nyingi. Hizi fedha zinapokuja kwetu iwe ni baraka, iwe ni neema. Sasa sisi tunapozembea, tunapofanya uzembe kwenye usimamizi, sisi tunaumia, tunaolia huko kupata miradi. Tunaumia wakati mwingine tunaambia, nyinyi mnakuja kufanya usanii hapa. Mnashawishi miradi inapokuja mnazembea kutekeleza ipasavyo. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu tushirikiane. Na hii naomba nitoe mfano mmoja. Tumepata mradi mkubwa sana wa madarasa pale Songa ambapo kipindi kirefu ilikuwa ni shida. Watoto wetu walikuwa wanapata tishio la kuangukiwa na zile nyumba. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, siku ile juzi tumeenda kwenye ziara, tumepewa taarifa ilikuwa inajikanganya. Mimi nilikuja nikarudi pale kimya kimya. Nimekuja kugundua kumbe yule mwalimu alikuwa anatetemeka, yani alikosa confidence. Alishindwa kujiamini kutoa taarifa. Kumbe vitu vilikuwepo. Anauliza una vitu gani, yani changamoto nini? Nasema na mifuko nina boxi 90 za tiles. Kumbe zilizopo pale kwenye field pale shuleni ni 90, lakini zingine 110 zimeshalipiwa, ziko kwa mkandarasi, ni kiasi ya kuzitoa mjini kuzileta pale, ameshindwa kueleza. Amesababisha mkanganyiko wala ambao hakuwa na tija. Anaulizwa kwenye upande wa sementi upungufu wako ni nini? Anasema nina upungufu wa mifuko 100 ya sementi. Kumbe mifuko 60 iko ndani, mifuko 40 iko kwa mkandarasi, ni kiasi ya kutolewa mjini kuletwa pale field. Sasa watu wa namna hii, nadhani kwenye miradi hii tunayopeleka lazima tuwe na watu imara wanaoweza kusimamia hii miradi, wasiweze kutuyumbisha. Wakati mwingine wanatuletea kuyumba ambako hakuna tija. Nisisitize waheshimiwa madiwani, nyie mko moja kwa moja kwenye usimamizi wa hii miradi kwenye maeneo yenu. Hakikisheni mnasimamia ipasavyo, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukishirikiana kushawishi kupata hii miradi. Sasa inapokuja, simameni imara pamoja na WDC zenu, pamoja na halmashauri kuu za chama, za kata na za kwenye na za matawi. Mwisho wa siku hii miradi sio ya mkuu wa wilaya. Hii miradi ni ya kwenu huko. Huu mradi utakuwa ni wa Wanaminyaa, utakuwa ni wa Wanasonga, utakuwa ni wa Wanamsimii na maeneo mengine. Hatuwezi siku ya mwisho kuja kumlaumu DC kwa sababu sisi ndio wanufaika. Kwani mheshimiwa DC atanufaika na miradi inayokuja kwetu kwenye vijiji vyetu? Chukulia mradi ulioko Mudedo au kule Migugu wa maji Muri, ule mradi ni wa DC. Atakaye kuja kunufaika ni mwenyekiti wa wilaya. Maana huyu mheshimiwa mwenyekiti kwao ni Mitoto. Atakaye nufaika na mradi ni nani? Ni wana Migugu, si ndio? Ni wana Minyaa, wana Malala na maeneo mengine. Kwa hiyo naomba tushirikiane, miradi inapokuja kwenye maeneo yetu tusihujumu, tusiwe sisi ni vyanzo vya kuharibu hii miradi. Sisi tuwe ni siwe ni sehemu ya kuitekeleza hii miradi ipasavyo. CCM oyee. Kuna mambo mawili makubwa naomba niyaseme mwishoni. La kwanza ni la kuhusu mmomonyoko wa maadili. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili hasa kwenye maeneo haya ya miji midogo, Ilongero mfano na maeneo mengine, kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Ninaomba sana viongozi wa sisi wajumbe wa halmashauri kuu ndio tunaoishi na jamii, ninawaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo tuliweke kuwa ni kipaumbele kwenye ajenda zetu za vikao vyetu vya kila siku. Kumekuwa na shida kubwa sana huko, vijana wetu wanatembea wamelegea, tunashindwa kujua kesho ya vijana wetu, kesho ya nchi yetu inakuwa ikoje kama hali iko hivi leo hapa, na huku ni tunasema ni vijijini, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo niombe sana kwa kuwa tuko hapa pia na kuu yetu ya wilaya, hili tulichukue kwa uzito wa aina yake, tulisimamie kuilinda jamii yetu. Mashuleni hali sio nzuri, kwenye hii miji yetu midogo hali sio nzuri. Ilongero pia ni mojawapo ya maeneo hayo. Lakini la mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nizungumzie, nilisema kwa ufupi sana suala la uwekezaji wa bandari. Serikali yetu haijawahi kuwasaliti wananchi wake hata siku moja. Serikali yetu haijawahi kufanya kitu kwa ajili kuhujumu wananchi wake hata siku moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na upotoshaji mkubwa unaofanywa na watu wasiokuwa na nia njema na nchi yetu, watu wasiokuwa na nia njema na serikali yetu. Serikali yetu chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imetafuta uwekezaji.
Kwa ajili ya kuboresha utendaji, ufanisi wa bandari yetu ili kuongeza mapato.